Amen. Yeah, welcome so much in our service today, this wonderful Sunday. We are in the season where we are celebrating, yeah, the death and the resurrection of our Lord Jesus Christ. That is some today they're celebrating what they are calling Palm Sunday. Yeah, but of course, above all, our celebration today is about Jesus who died and rose up again. This is what we call the Easter holidays. And in our Christian faith, the death of Jesus Christ and his resurrection is very key. The Bible says if Christ is not risen, then our preaching is in vain and our faith is futile and we are still in our sin. But now we know that he is risen. Yani Biblia yasema kwamba kama Yesu hakufufuka, kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure na tungali katika dhambi. Lakini tunatambua ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka. Lakini kwa nini alifufuka? Kwa hivyo hatuko tena katika nini? Katika dhambi. Na kwa sababu tuko katika msimu huu, nitavunja kidogo yale ambayo tumekuwa tunayafuata katika mtiririko katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ingawa pia nitatazama katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, lakini leo hii nitazingatia sura ya 5, the book of Revelation chapter number 5. And the reason why I came to chapter number 5 is just because of the season that we are in, the season where we are remembering Jesus' death and Jesus' resurrection. Na nitasoma alafu nitaeleza machache katika sura hii. Mstari wa kwanza katika Kiingereza inasema kwamba and I saw in the right hand of him who sat on the throne a scroll written inside and on the back, sealed with seven seals. Then I saw a strong angel proclaiming with a loud voice, "Who is worthy to open the scroll and to loose its seals?" And no one in heaven or on earth or under the earth was able to open the scroll or to look at it. So I wept much because no one was found worthy to open and read the scroll or to look at it. But one of the elders said to me, "Do not weep. Behold, the Lion of the tribe of Judah, the Root of David, has prevailed to open the scroll and to loose its seven seals." And I looked, and behold, in the midst of the throne and of the four living creatures and in the midst of the elders stood a lamb as though it had been slain, having seven horns and seven eyes, which are the seven spirits of God sent out into all the earth. Then he came and took the scroll out of the right hand of him who sat on the throne. Verses 8. Now when I had taken the scroll, the four living creatures and the 24 elders fell down before the Lamb, each having a harp and golden bowls full of incense, which are the prayers of the saints. And they sang a new song, saying, "You are worthy to take the scroll and to open its seals, for you are slain and have redeemed us to God by your blood out of every tribe and tongue and people and nation, and have made us kings and priests to our God, and we shall reign on earth." Nimefika pale mstari wa 10 na sehemu ya mwisho ambayo nimefikia, ambayo imesema ya kwamba he has made us kings and priests, ametufanya wafalme na makuhani. Pia iko katika sura ya kwanza ambayo siku ingine tutarejea kwa hayo, lakini hapa tunaangalia hadithi hii katika sura ya 5, na huyo Ana alipokuwa katika yale maono aliona yule ambaye alikuwa ameketi katika kiti cha enzi, na Akaona kitabu ambacho kilikuwa kimeandikwa nyuma, lakini kitabu kilikuwa kimezibwa ama kimefunikwa. Na akasikia sauti ya malaika ikisema namna gani? Ni nani anayeweza kustahili kufungua kitabu hiki na kuvunja mihuri yake? Na akatazama, hakuna yeyote duniani wala mbinguni aliyekuwa na uwezo wa kufungua kile kitabu wala kupasua ile mihuri. Na kwa hivyo akalia kwa sababu hakuna yeyote aliyeweza kufanya mambo hayo. Lakini mmojawapo ya wazee akakuja akamwambia kwamba usilie, kwa sababu kunaye mmoja ambaye ni simba wa kabila la Yuda anayetokana kwa shina la Daudi. Huyu anastahili kufungua kitabu na kuvunja mihuri yake. Lakini kule chini, kwa sababu baada ya kazi yote kufanyika kule chini, mahali ambapo tumesoma tangia mstari wa 9, akasikia wimbo mpya ikiimbwa mbinguni, na ule wimbo ulikuwa unasema ya kwamba wastahili wewe uliyefungua kitabu na ukavunja mihuri yake, wewe wastahili uliyechinjwa na umetukomboa kwa damu yako, umekomboa kila kabila, kila mtu kutoka katika kila taifa, na umetufanya kuwa wafalme na makuhani, na tutatawala duniani milele. Nitaanza kueleza ujumbe huu na niseme kwamba the book of Revelation, na wakati mwingine inakuwa vigumu watu kuelewa jinsi mwandishi huyu aliandika, na mambo mengi yameweka kama kwa mafumbo, lakini ulikuwa ni ufunuo mkuu ambao Mungu alikuwa anapatia Yohana kwa ajili ya kanisa. Na hapo unapoona ya kwamba unasikia kwamba alikuwa ameingia ako katika maono, na alipokuwa katika maono akamwona yule aliyeketi katika kiti cha enzi, na tukakuwa na swali ambalo lilitokea ya kwamba ni nani anaweza kufungua kitabu na ni nani anaweza kuvunja mihuri, lakini hatukupatikana na mtu mwingine yeyote. There was not found anyone that was worthy to open the scroll or to break the seals thereof. Na nianze kueleza hii hadithi tunayosoma hii ni hadithi ambayo inazungumza kuhusu mpango wa wokovu ambao Mungu alikuwa nao kwa ajili ya mwanadamu. Na katika sura hii, hiki kitabu ambacho hakuna yeyote angeweza kufunua, hiki kitabu ni Torati ya Musa. Torati ya Musa, hakuna yeyote mwanadamu mbinguni ama duniani ambaye angeweza kuishi ili aweze kutimiza Torati. Na kwa sababu hawangeweza kutimiza Torati, hawangeweza kuja. Hakuna yeyote. Na hapa hivi kanisani tumejifundisha siku nyingi kuhusu Torati ya Musa. Torati ilipeanwa si kwamba tuweze kuitii. Torati ilipeanwa ili kwamba tuivunje na tuweze kutambua ya kwamba hatuwezi tukajiokoa wenyewe, tunahitaji Mwokozi. Kwa hivyo hakuna mwanadamu ambaye angeishi kutimiza matakwa ya Torati. Hakuna hata mmoja. There was no one. Na kwa sababu kuna mtu mmoja, tukakuwa na nani atakayeenda, lakini kwa wanadamu hakuna. Na mihuri hii ambayo ilikuwa ivunjwe ilikuwa ni dhambi ya wanadamu. Katika dunia yote hakuna yeyote ambaye angeweza kujitokeza kuondoa dhambi za wanadamu. Katika Agano la Kale damu ya wanyama ilikuwa inamwagika kila mwaka, lakini hii damu haingekuwa na uwezo wa kuondoa dhambi. Hii damu ya wanakondoo ama damu ya wanyama ilikuwa inafunika dhambi. In all the generation there was no one that was able to do what? To deal with the sin issue. Na Biblia inasema ya kwamba no sinner could die for another sinner.
Hakuna mwenye dhambi mwingine ambaye angekufa kwa mwenye dhambi mwingine, kwa sababu kuna kilio. Ni kwa sababu hakuna mwanadamu angepatikana, sababu wanadamu wote ambao wangeweza kujitolea ile kwamba wache kumwokoa wanadamu wote walikuwa wamenajisiwa na dhambi, na kwa hivyo hawangeweza kustahili kufunua kitabu na kuvunja mihuri. Why? Because all of them, they were contaminated with sin. Sasa ikakuwa ni shida, nani atakaye kusaidia? Na ndio maana tukakuwa na kilio mbinguni, nani atakayetusaidia? There was a cry. Lakini one of the elders, mzee mmoja akajitokeza akasema kwamba msilie, kwa sababu kunaye mmoja ambaye ametoka kwa simba la kabila wa Yuda, ambaye ni wa shina la Daudi. Yeye anastahili na ana uwezo wa kuvunja mihuri, ana uwezo wa kufungua kile kitabu. Na huyu ambaye Biblia inamwongelea alikuwa ni Bwana Yesu, ambaye sasa Mungu anamtuma. Yeye hakuwa na dhambi yoyote. Biblia inasema katika Wakorintho wa pili 5:21 ya kwamba alimfanya asiyejua dhambi awe dhambi ili ya kwamba sisi tufanyike kuwa wenye haki. Huyu Yesu hakujua dhambi yoyote. Yesu hakutenda dhambi yoyote, na kwa sababu hakuweza kutenda dhambi, Yesu alikuwa ni yule ambaye alistahili kufungua kitabu, ni yeye ambaye alistahili kuvunja mihuri. Na baada ya kufanya hiyo kazi, wimbo mpya ikaimbwa, wastahili, wastahili mwanakondoo Mungu uliyechinjwa kabla ya kuweko ya misingi ya ulimwengu. Umetukomboa sisi kwa damu yako na umetufanya kuwa wafalme na makuhani. Huu wimbo unaimba baada ya nini? Ya kazi ya msalaba. And if you have been a member in this church for many days, almost every Sunday, we are lifting up what Christ did on the cross. Hii kitabu kinaongea kazi ya msalaba, kazi ambayo hakuna mwanadamu angefanya. Leo hii watu wanaposherehekea Pasaka, tunasherehekea kwa sababu Yesu alijitoa kwa damu yake ikamwagika ili iweze kuondoa dhambi zetu. Lakini sijui katika mawazo yao kama wako na idea kwamba hiyo damu ya Yesu ilitosha kufanya hiyo kazi. I believe after this Sabbath, after this Easter holiday, watu watarudia sarakasi zao za kawaida kujaribu kuondoa dhambi kwa nguvu zao wenyewe. Na kumbuka, huyu mstari unasema ya kwamba hakuna mtu ambaye angeweza kuondoa nini? Hizo dhambi. Tunaelewana wapendwa?
Yes.
Juhudi yako haiwezi kuondoa dhambi. Kwa hivyo tunapokuwa katika msimu huu wa Pasaka, tunamsherehekea huyu simba wa kabila la Yuda ambaye alitoka katika shina la Daudi, ambaye alikuwa na uwezo wa kuvunja mihuri, alikuwa na uwezo wa kuondoa kizungumkuti ambacho kilikuwa ni dhambi. The seal was sin. Nothing was able to deal with sin issue, but the blood of Jesus dealt with the sin issue once and for all. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema katika Waebrania 8 kwamba baada ya kuondoa dhambi zetu aliketi chini. Na inaanza kusema kwamba this is the main point of the things we are saying. We have a high priest who sat down. Why did he sit down? Because he finished the work. So unaposoma Ufunuo Yohana sura ya 5, inaposema ya kwamba ni nani atakayeenda kufungua kitabu, ni nani atakayeenda kuvunja mihuri, kitabu ni Torati na mihuri ni dhambi. No one was able to fulfill the law. The book is the law. No one was able to open the scroll. We only have one person that was able to live by the requirement of the law and fulfilled every requirement of the law. His name is Jesus. Na kuna mmoja pekee ambaye alikuwa na uwezo wa kuondoa dhambi za nini? Za ulimwengu. Na ndio maana Yesu siku ile kabla hajasalitiwa aliketi na wanafunzi wake kwenye meza na akaumega mkate akasema, tazama, huu ni mwili wangu ambao umevunjwa kwa ajili yenu. Kila wakati mnapokula mwili huu Mnafanya hivyo kwa ukumbusho wangu. Na leo hii tunapovunja mkate ambalo neno la Mungu leo hii, we are remembering how Christ was beaten on the cross and by his stripes we were healed.
Amen. Amen.
Umejua hata laana ilikuwa ni muhuri ambaye hakuna mtu angeweza kuvunja laana, kuondoa laana. Lakini Yesu anapokuja, ule muhuri wa laana Yesu aliuvunja, akaondoa. Katika Wagalatia 3:13 anasema kwamba ametukomboa sisi kutoka laana ya Torati. Kwa hiyo Yesu alivunja ule muhuri wa laana, akavunja ule muhuri wa umaskini alipoenda msalabani. Hiyo ndio kazi alikuwa anafanya. Ndio nasema ya kwamba leo hii nimeona watu barabarani wakiwa wamebeba mitende, lakini do they have an idea that really when Christ went to the cross, he dealt with the sin issue once and for all? Do they have an idea? Just after this holiday, people will go back to their religious activities. Waanze tena kukabiliana na dhambi zao wenyewe. Lakini leo hii wacha tukumbuke ya kwamba Yesu alifanya kazi ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Ule muhuri ambao ulikaa kama umekuwa ngumu. That's why Biblia inasema ya kwamba na tukatokea kilio. There was a cry in heaven because there was no one to break the seal and to open the scroll. But the elder came and said, do not weep. And that's my message also today. Do not weep. Do not weep. You know, sometimes people are trying to weep to try to deal with their sin. People are trying to weep to try to deal with their sickness. People are weeping trying to deal with their problems in life. The message is to not weep. We have one who has triumphed. His name is Jesus, the Lion of the tribe of Judah. He already dealt with their issue once and for all. Do not weep, do not try to deal with the issue. You know, people are crying today. Watu wanalia leo. Watu wanapoangalia mambo ya taabu na lilia Mungu, lilia Mungu. Malaika na huyo mzee anasema namna gani? Msilie tena. Kwa sababu kunaye mmoja ambaye ametoka katika kabila la Simba wa Yuda, ambaye ametoka katika shina la Daudi. Huyu ameweza kuvunja hiyo mihuri. Huyu ameweza kufungua kile kitabu. Yale ambayo yalionekana kwa magumu kwako, Yesu alipoenda msalabani miaka 2000 iliyopita, Yesu aliweza kuyaondoa yote. Dhambi ambayo ilikuwa imekaa mbele yetu, hakuna mtu angeweza kuiondoa. Announcement I'm making is that Christ, when he went to the cross, he took away all your sin. Do not weep because of your sin. Jesus did it once and for all.
Amen. Amen.
Nimekusanyika, nimeenda katika mikusanyiko mingi ambao watu wanalia, wanalia kwa sababu ya laana walizo nazo katika maisha yao. Wanaambia kwamba tafadhali msipolia hiyo laana haitaondoka. Lilia Bwana ili Bwana aondoe laana. I have good news for the world today. You don't have to cry so that God may deal with your curse. We have an announcement. Weep not, because we have one who went to the cross and he did it and he dealt with the curse once and for all. You have been redeemed from the curse of the law. Weep not, usilie tena.
Weep not.
Wakati mwingine watu wanalia kwa sababu hawajui msaada wao uko wapi. Msaada wako hauko katika maombi. Msaada wako hauko katika mtumishi wa Mungu. Watu wengi wameenda wamelilia watumishi wa Bwana, tusaidie. Wacha kulia, weep not.
Yes, sir.
Kwa sababu Yesu alipoenda msalabani, he dealt with that issue once and for all.
Yes. Wow.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema haya maneno kwa sababu katika hii Pasaka watu watafanya mambo ambayo ni kumkumbuka Yesu. But do they have a revelation indeed what Christ did? Some watabeba msalaba during this holiday. Wengine watajaribu kupikwa kama Yesu. Yote tu ni sarakasi, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye angeweza kuubeba msalaba. Hakuna. Hakuna ambaye angeweza kuubeba ule msalaba na aenda atundikwe pale Kwa sababu ya dhambi za ulimwengu. Na ndio maana Yohana anaandika anasema kwamba hakuna aliyeweza kupatikana. No one was found to open the scroll. No one was found to break the seal thereof. And there was weeping, weeping. And why I'm talking about weeping, because I walk around and I see people weeping. Every day weeping. Kila siku wanalia, wanalia. Mungu kipenda tusaidie. Mungu kipenda hii imekuwa ngumu. Wanalia. Wengine wamejaribu kutoa dhabihu mbalimbali katika madhabahu. Wanaambia madhabahu tafadhali ongea. Wanalilia madhabahu. Tuko na habari njema. Usilie tena. Kuna yule ambaye alishinda mauti. Kuna yule ambaye alishinda laana. Kuna yule ambaye aliondoa dhambi. Jina lake ni Bwana Yesu Kristo. Weep not.
Yes.
And after understanding that, we can join together and sing to the Lord a new song. Because baada ya Yesu kwenda kuvunja ile mihuri, baada ya Yesu kufungua kile kitabu, wimbo mpya ikaimbwa. Na wimbo ambao inaimbwa, ambao unastahili kuimba katika kanisani leo hii, unastahili, unastahili mwana-kondoo wa Mungu uliyechinjwa kabla ya kuwepo ya misingi ya ulimwengu. Umetukomboa kutoka katika dhambi zetu, umetufanya kuwa makuhani na wafalme. Tunaimbia Bwana wimbo mpya, tunaimba wimbo ya ukombozi. Ametukomboa mwenyewe, amefanya kazi hiyo, ametukomboa. Nitamlipa nini Bwana wangu Yesu kwa mema yote amenitendea? Nitamlipa nini Bwana wangu Yesu kwa mema yote amenitendea? Amenikomboa, amenikomboa, ameniahidi uzima wa milele. What are we singing today? We are singing to the Lord a new song. Soma mstari wa 9 wa Ufunuo Yohana, inasema wimbo mpya ikaimbwa. Na hii wimbo inaimbwa baada ya kazi kufanyika. Na ndio maana kanisani hapa, na inayohitajika katika kanisa zote ni kuimbia Bwana wimbo mpya. Na wimbo ambao ni mpya ni wimbo wa ukombozi. Kwa sababu mihuri imeshapasuliwa, kwa sababu kitabu kimeshafunguliwa. Kwa hiyo sifa na utukufu zinaenda kwa yule aliyevunja mihuri, sifa na utukufu zinaenda kwa yule aliyefungua kitabu. Jina lake ni Yesu. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba huyo wa kabila la Yuda, wa shina la Daudi, ameshinda. He has triumphed. Christ has triumphed. Christ has won victory. And because he has won victory, we are not going to cry to win another victory. If somebody has won victory, we don't cry to get another victory. We only celebrate the victory because somebody won the victory. So today as we are here, we are celebrating that one man that he won us the victory on the cross. Our sin has been taken away. Our curse has been taken away. We are singing to him a new song. Hallelujah.
Amen.
Hiyo ndio Pasaka. Hii Pasaka hakuna kulia tena. Nasema ya kwamba kuna mkusanyiko, watu wanaenda kusanyika mahali pengine, wataanza kulia, wanakuwa na huruma. Our day like today and this week, it is not to cry again. It is a celebration mode because somebody won the victory.
Yes, sir.
Mtu alishinda.
Mm-hmm.
And because alishinda, weep not. Kama uko mgonjwa mahali hapo siku ya leo, weep not. Just go to Jesus and declare, by your stripes I was healed. Weep not, because it's already a way for your healing. Weep not. Wale ambao walikuwa wanalia, walikuwa wanalia kwa sababu hawakujua msaada wao uko wapi. But today we know. Walikuwa wanalia kwa sababu Walijaribu Musa akashindwa, wakajaribu Elijah akashindwa, wakajaribu kila kuhani katika Agano la Kale akashindwa. Walikuwa na sababu ya kulia, lakini sisi hatuna sababu ya kulia. Leo hii tunafurahia, tunasherehekea kwa sababu kunaye mmoja aliyeshinda. Jina lake ni Bwana Yesu. Weep not. We have one who has triumphed. His name is Jesus. Therefore, in this week, we are in a mood of celebration. What are we celebrating? The victory that Christ gave to us. We are in that mood. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kukumbuka tu yale ambayo alitutendea, tuko katika hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Wacha ya mambo ya kuwa halisia katika maisha yako. Sababu Wakristo wengi wanakulia, kulia, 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 kulia. Ujumbe ni kwamba usilie tena. Kwa sababu gani usilie? Kunaye aliyeshinda. Jina lake ni Bwana Yesu. Kazi yetu ni kufurahia na kusherekea yule ambaye alitupatia ushindi. Jesus did it all.
Amen.
Our work is to believe in that. And when we talk about the cross, as a church, I want you to take it serious. This is, usipoelewa mambo ya msalaba, hii Ukristo yako ni bure. Kama Yesu hakukufa na hakufufuka, hii imani yetu ni bure kabisa. Lakini kiini chetu kwa hapa na kuitwa Wakristo ni kwa sababu Yesu alikufa na akafufuka. That is very key in our life. Because hata kuokoka, you have to believe that he died and rose. Hata kuokoka pekee lazima uamini kwamba alikufa na akafufuka. Na kama angefufuka hakuna wokovu. Lakini leo hii kuna wokovu kwa sababu Yesu alifufuka na yuko hai milele. Yule ambaye alikuwa amekufa, Biblia inasema kwamba ako hai milele. I wanted to talk about chapter 1 because it's still connected to that. But I'm finishing. Because chapter 1 ukisoma, it talks about almost the same thing of the book of Revelation. Inaongea mambo haya. Him that was dead is alive forevermore. He is no longer, is not still in the grave. He is alive. Biblia inasema katika mstari wa 4 katika Revelation 1 napomaliza. John to the seven churches which are in Asia, grace to you and peace from him who is and who was and who is to come, and from the seven spirits are before his throne, and from Jesus Christ, the faithful witness, the firstborn from the dead, and the ruler of the kings of the earth, to him who loved us and washed us from our sins and in his blood, and has made us kings and priests to his God and Father. To him be glory and dominion forever and ever. Behold, he is coming in the cloud, and every eye will see him, and also those who pierced him, and all the tribes of the earth will mourn because of him. Even so, amen. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end, says the Lord, who is and was and is to come. Now, haya mambo yote, it is connected to chapter 5. The one who washed us from our sin. The one who became the firstborn among the dead. The one who has made us kings and priests. Hiyo yote iko connected. Sunday ingine hiyo tutaongea about kings and priests. But ametufanya hivyo kwa sababu ya kazi ya msalaba. Kwa hivyo tusilie tena. Tuna msaada wetu ambaye ni Bwana Yesu Kristo. Ningependa tusimame ili ya kwamba tumshukuru Bwana Yesu. Yesu ndiye msaada wetu. Na pale msalabani alienda akamaliza mambo yote. Alienda akamaliza mambo. Alienda akamaliza mambo yote pale msalabani. Na leo hii tunapomaliza sehemu ya kwanza ya ibada, nataka tumwambie Bwana asante kwa kazi uliyoifanya msalabani. Bwana, umenikomboa mimi. Kila muhuri, huenda uko na kitu maishani mwako ambacho kinakaa kama muhuri. Hakuna daktari ameweza kuondoa kile kitu, huenda ni ugonjwa, huenda ni shida fulani, hakuna mwanadamu ameweza kuondoa, inakaa kama ni muhuri.
Na huenda unalia unasema, ni nani atavunja muhuri huu? Huu muhuri umekukalia katika maisha yako, katika mawazo yako. Nani atakayefungua kitabu hiki? Imekuwa vigumu, nimejaribu manabii, nimejaribu mitume, nimejaribu madaktari, nimejaribu watu wa ukoo wangu, lakini hii shida bado iko. Ni nani atakayenisaidia? Na huenda umekuwa unalia kama kilio ambacho tumeona katika Ufunuo wa Yohana sura ya 5. Ujumbe wa Bwana unakuja kwako na kuambia kwamba usilie tena, usilie tena, kwa sababu kunaye aliyeshinda. Huyo ni Yesu ambaye ametoka katika simba la kabila wa Yuda, ambaye ni shina la Daudi, ameshinda. Kama ni maradhi leo inataka kuamini kwamba alipoenda msalabani alishinda. Usilie tena. Kama ni ugonjwa ule, huyo Mungu anavunja ule muhuri. With man it is impossible, but with God all things are possible. What was impossible with any doctor, we have a message today. Weep not. We have one who has triumphed. His name is Jesus. He won the victory on the cross, and nothing, nothing, every sickness that is in your body ambayo imekaa kama itaka kutoka, hear the word of God today. We have the one who triumphed. Leave that body and go. Receive your healing. God has broken that sin in your life. Yes, we praise him, the Lion of the tribe of Judah. We praise him and glorify him. He has won the victory. He has won the victory. His name is Jesus. His name is Jesus. Asante Yesu kwa kazi yako ya msalaba. Asante Yesu. Asante Yesu. Inua tu sauti mwambie Bwana asante, kwa sababu kila muhuri ndani ya maisha yangu umevunja. Kila kitabu ambacho kimekaa ngumu katika maisha yangu umekifungua. Na hayo yote Yesu ameyafanya. Yesu ameyafanya kwa sababu yeye hashindwi na jambo lolote. Na mwanadamu haiwezekani, lakini na Mungu mambo yote inawezekana. Inawezekana, inawezekana. Umekuwa na muhuri wa kutopata kazi, leo hii nimekuja kutangaza inawezekana. Yesu amevunja ule muhuri. Yesu amefunga kile kitabu. Victory belongs to you. We are now singing to the Lord a new song and saying, see what the Lord has done. See what the Lord has done. He has given me all this victory. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Damu yako ni sadaka, naitegemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi ananitosha. Damu yako ni sadaka, naitegemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi ananitosha. Damu
Mighty honor you and to adore you, Jesus. We give you the praises, my Father, Lord. That is worthy of praise, Lord.